Kumekuwa na wakati mzuri na siku nyingine ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kujadili michezo au taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea hapa ulimwenguni, lakini nikukumbushe tu kwamba hapo jana Young Africans wakati wanapata ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Hausung katika mchezo wa kombe la FA ambao ulichezwa katika dimba la Azam Complex, lakini Young Africans hawa waliweza kumtambulisha mshambuliaji wao mpya, striker la magoli wanaita hivyo, Joseph Guede ambaye ameweza kutambulishwa hapo jana na akakabidhiwa jezi. Ilisikika sauti ya meneja wa habari wa Young Africans akisema kwamba uongozi wa Young Africans wao walimwandalia jezi nambari 9 kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya akiwa na vilabu tofauti tofauti, lakini yeye akasema kwamba anahitaji jezi namba 14. Why? Kwa nini alihitaji jezi namba 14 na wala sio namba 9 ambayo mashabiki wa Yanga mara mwisho wanakumbuka alivaa Fiston Kalala Mayele? Sasa nipo hapa na mchambuzi wangu Benito Msana ambaye tunaenda kuzungumzia usajili wa Guede na namna alivyotambulishwa katika mechi ya hapo jana Young Africans akiibuka na ushindi wa magoli 5-1. Mimi ni Kadibo Mashaka, ungana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kuzungumza utambulisho wa Joseph Guede. Beni, katika ushindi wa magoli 5-1 wana Young Africans walioupata katika mchezo wa hapo jana katika uwanja wa Azam Complex, wanamtambulisha mshambuliaji wao mpya, nyota wa raia wa Ivory Coast katika mchezo wa jana. Naam, Young Africans wanamtambulisha mchezaji wao mpya katika ushindi mnono. Kwanza hii inamtengenezea nini mchezaji ambaye ametambulishwa ushindi mnono, lakini pia anatambulishwa? Tuanzie hapo.
Cha kwanza inamtengenezea confidence kwa sababu ametambulishwa mbele ya mashabiki.
Naam.
Japokuwa kwa mashabiki wengi, lakini wale waliokuwepo wali mwenyewe alifeel kama katambulishwa kwenye familia ambayo ina watu wa mpira, si umeona? Young Africans tunafahamu ni miongoni mwa vilabu ambavyo vina mashabiki wengi sana hapa kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kwa haraka haraka utaona kwamba pengine kwa mchezaji inakuwa ni bora sana pale unapotambulishwa kwenye nini? Mbele ya mashabiki,
Mbele ya mashabiki wa timu yako, naam.
Timu inakwenda kupata ushindi, japokuwa ile yenyewe inaweza ikaja na vitu viwili tofauti, kwamba anaweza mchezaji akatambulishwa siku ya mashabiki, afu mashabiki wakawa na mategemeo makubwa sana kutoka kwake kwa muda mfupi. Nishaiona hicho kitu kwa upande wa Juma Barinya.
Naam.
Ashakuja hapa akatambulishwa siku ya ile watu wanachangishana, wanapitishana bakuli pale. Lakini matokeo yake ikawa ndio hivyo. Ashakuja hapa kina Gari Bigirimana wakatambulishwa kwa staili ile, lakini hawakudeliver kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitegemea kutoka kwao. Kwa hiyo pengine mimi binafsi naona itakuja kumpa wakati mgumu sana Joseph Guede endapo akishindwa kuhandle pressure ya mashabiki wa Yanga. Na bahati mbaya sana labda ikitokea kuna mechi ambayo amepewa nafasi ya kucheza, alafu Yanga wamepata matokeo ambayo ni ya nguvu, yani ni ya matokeo ambayo sio rafiki kwa upande wa mashabiki, inaweza ikampa wakati mgumu sana. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona ni kwake aenda akadeliver kile kitu ambacho amekifanya pengine kwenye labda FAR Rabat kule tunafahamu ashakupita huko.
akiwa na vilabu vingine, Naam.
Lakini mara ya mwisho alikuwa na klabu moja ile Trabzonspor ile maana yake huko hakufanya vizuri kwa sababu alicheza zaidi ya michezo 9 hakupata nafasi ya kufunga bao hata moja, maisha yakawa magumu, akarejea Tanzania.
ya Uturuki,
Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakiona afute kile chote ambacho amekifanya nyuma, aishi kwenye misingi ya wananchi Young Africans ambacho wanakitaka, itakuwa ni bora sana.
Young Africans katika mchezo wao wa hapo jana wanafunga magoli 5-1 katika ushindi huo. Nyota kinda Clement Mzize ambaye anacheza eneo la ushambuliaji namba 9 katika kikosi cha Young Africans anaibuka na hat-trick. Tunarejea Joseph Guede ambaye the same anacheza katika namba ile. Hat-trick ya Clement Mzize pengine inaweza ikamuathiri chochote, ikamuathiri kwa namna yote Beni, either negative or positive.
Yes, inaweza ikamwathiri kama Joseph Guede atakuja na kitu tofauti na alichonacho Clement Mzize. Right, kama akija na kitu kile kile ambacho kunacho Clement Mzize, hataona Clement Mzize akiathirika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hakuna kitu kipi ambacho kitakuja kuponyesha ile tiba ambayo Young Africans kila siku wanaitafuta kwenye eneo la nini?
Ya ushambuliaji,
kwamba Young Africans wanahangaika kutafuta mbadala halisi wa Fiston Mayele ambaye atakuja Kuwa ni mpachikaji 100% ya magoli yao kama ilivyo kwa Fiston Mayele.
Naam.
Sio kwamba mchezaji aje awe na style playing ya kaya ya Fiston Mayele, no. Aje mchezaji ambaye atakuja na yake ya uchezaji, lakini aje akiwa ana uhakika kwenye nafasi 4 5, ana walau wa kufunga magoli mawili au matatu, simeona, au kwenye nafasi mbili au na uhakika wa kuscore bao moja, au kwenye hizo nafasi tatu au amehusika kwenye kutengeneza pass saidizi, wataalamu wanaita assist, simeona.
Okay. Okay. Naam.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona aje na utofauti ambao haupo, yani utofauti ambao haupo kwenye nini, kwenye kikosi cha Young Africans kwa sasa hivi, inaweza ikamsaidia. Na hata Clement Mzize unayemzungumza anaweza akapata wakati mgumu sana. Clement Mzize anashindwa kupata wakati mgumu kwa sababu eneo lake analocheza watu waliopo hawajampa changamoto kubwa ambayo pengine ingemsababisha yeye mwenyewe kuendelea kupambana zaidi au kuendelea kukaa benchi.
Naam.
Lakini watu waliopo ni kama tu yani ni kinda, lakini uwezo wake ni kama watu ambao washapata experience kwenye mataifa makubwa. Yeye ni professional player. Unazungumza kina Kennedy Musonda ametoka kucheza AFCON sasa hivi. Unamzungumza Afizi Konkoni ambaye kwenye ile first call up national team ya Ghana alikuwepo, si umeona?
Naam. Okay.
Lakini wameshindwa kumpa changamoto Clement Mzize. Kwa hiyo Clement Mzize atapata changamoto pale ambapo Joseph Guede atakuja na utofauti kwamba yeye atakuja kuwa kama mpachikaji wa nini, wa magoli na kuisaidia Yanga. Hapo ni kidogo unaweza ikaona Clement Mzize akapata changamoto.
Okay. Hat-trick aliyofunga katika mchezo ule, wakati huo Joseph Guede anatambulisha, inatuma ujumbe gani kwa Joseph Guede ukilinganisha ni watu wanaocheza namba moja?
Yes, kitaalamu inatuma ujumbe kwamba raha wanaohitaji wana Yanga, raha wanaohitaji mashabiki wa Yanga ni timu kupata matokeo, timu ipate ushindi wa magoli mengi ili mashabiki waende wakafurahi. Kwa hiyo anautumia mfano wa kile kitakachozungumzwa kwa Clement Mzize na kukichukua kukipeleka kwenye mpango wake endapo akipewa nafasi, kwamba mashabiki wanapokuja kukaa juu jukwaani wana mategemeo makubwa. Sisi tunapata nafasi ya kuanza eneo la ushambuliaji, tufanyaje?
Naam.
Tuwe na uhakika wa kuscore zaidi ya goli tatu, kama sio mtu mmoja basi timu nzima.
Naam.
Kwa hiyo inampa funzo kwamba mashabiki wa Young Africans nature yao ni tunajua mashabiki wa Young Africans ni heterogeneous by nature, niseme hivyo, yani hawatabiriki.
Nafikiri ni mashabiki wa soka wanaoshabikia soka.
Yani machizi soka, yani kuna muda unaona timu inashinda wanamzungumza vibaya kocha, mechi inayokuja wanakuzungumza vibaya mchezaji, au wanakuzungumza vizuri.
Kiufupi, shabiki ni mtu ambaye anahitaji matokeo chanya tu muda wote.
Hatabiriki, yani kifupi hatabiriki. Unajua kuna ile sawa, mnapata matokeo ambayo sio chanya. Je, mashabiki yale matokeo wameyapokeaje? Young Africans kidogo kwa hivi karibuni amekuwa na uvumilivu kwamba timu hata ikipoteza hauoni kelele. Sio tofauti na upande wa pili kwamba timu ikipoteza unaona kelele zinakuwa ni nyingi, mara anasotoa mwenyekiti, mara mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mara anasotoa mchezaji.
Naam.
Lakini wao kidogo wamekuwa na kavumilivu hata kwenye mechi ambazo wanapata matokeo ambayo sio rafiki kwa upande wao, wanakuwa wavumilivu.
Naam.
Mechi dhidi ya Belouizdad ulikuwa unawasikia kabisa mashabiki wanakuambia sisi tuna imani timu yetu itafanya vizuri.
Okay.
Si umeona?
Naam.
Wamepata matokeo, walisare na Al Ahly. Wanakuambia tulipata matokeo lakini tumecheza, si umeona? Sasa ili kuendelea kutengeneza ile imani ni yeye Joseph Guede lakini na Clement Mzize ambaye tunasema jana ndo kama alikuwa role model wa nani? Wa Joseph Guede, kwamba na mimi natakiwa nifanye kama ambacho alikifanya.
Naam. Alikuwa akitazamwa na mshambuliaji mpya.
Na mimi natakiwa nifanye kama alichokifanya bwana mdogo Clement Mzize ambaye nimemkuta kwenye timu. Kumbe mashabiki reaction yao itakuwa ni hivi ni hivi. Hata wenyewe mashabiki, wachezaji na wenyewe ni binadamu, kuna muda wanakaa wanapitia zile comment ambazo mashabiki wanakuwa wanazitoa kwa upande wa mchezaji ukifanya vizuri au ukifanya vibaya. Kwa hiyo yeye anaamini, yeye aamini kwamba kuna kitu ambacho amekuja nacho kikubwa. Mimi naona mashabiki wa Yanga usajili ni kamari, kwamba unaweza kumsajili mchezaji huyu akashindwa kudeliver kile ambacho watu wengi wanafanyaje
Wanakitarajia
walikitarajia. Simeona mifano ipo mingi tu hapa. Kwa hiyo kiufupi mimi ninachokiona ni mashabiki wa Yanga kuendelea kutokumpa, yani kutokuwa na mategemeo makubwa kwamba Joseph Guede ndo anakuja kuwa na tiba asilia ya Fiston Mayele ya aliyepita, kwamba anaweza akaja akatibu changamoto hizi zote.
ya mshambuliaji aliyepita, mshambuliaji kipenzi aliyeondoka klabu ya Young Africans. Beni, naam, tukiwa tunamalizia Beni, ilisikika sauti ya meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akizungumza kwamba klabu Ilipanga kumpa jezi namba 9. Maana yake walionyesha kwamba wao wana imani naye anaweza kufanya pengine kikubwa hata kile ambacho alikifanya Fiston Mayele, lakini yeye kwa mujibu wa afisa habari, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, anasema mchezaji binafsi aliomba jezi namba 14. Kwanza aliuliza kama ina mtu na akaja akataja sababu zake kwamba katika maisha yake ya soka huwa anamhusudu Thierry Henry, mchezaji ambaye aliweza kupita Arsenal, kwamba na ndo kama role model wake.
Thierry Henry,
Pengine Beni, kama lina ukweli ndani yake, mchezaji atakuwa alikataa jezi nambari 9 kufuatia kile ambacho kufahamu, alifuatilia kiundani zaidi na kufahamu jezi namba 9 ilikuwa inavaliwa na mtu aina gani akiwa Young Africans, au ni yale mapenzi ya mchezaji mwenyewe na jezi nambari fulani.
Kwanza lazima tujue jezi namba 9 Young Africans imevaliwa na nani?
Mpaka sasa hivi haina mwenyewe. Naam, alikuwa anavaa mara mwisho Fisto.
Haina mwenyewe. Yeah, jezi namba 14 Young Africans inavaliwa na nani?
Haina mtu.
Haina mtu. Maana yake kwamba ndo jezi ambayo ipo kwenye klabu
Na namba 14 Joseph Guede aliwahi kuivaa akiwa na FAR Rabat.
akiwa na FAR Rabat. Maana yake ni kwamba mimi uchaguzi wa jezi sio shida. Mimi nadhani hizo kuna, unajua hawa maafisa habari wenyewe kuna muda wanatupiga kamba kusherehesha, mimi nawaita ma MC.
Naam.
Kwa hiyo kuna muda wanatupiga kamba kwamba huyu kaomba hiki kaomba hiki ili kunogesha nini? Kunogesha jambo, lakini huwezi ukaniambia kwamba mchezaji amekuja anaomba jezi ya mchezaji ambaye amefanya makubwa ndani ya timu. Yaani kwa mchezaji ambaye anajielewa aweze akachukua hiyo pressure, kwa sababu ukivaa ile jezi muda wote macho yatakuwa nakutazama. Ngoja nikwambie kitu. FC Barcelona alikuwepo mtu anaitwa Lionel Messi, ambaye watu wengi unajua kwa nini watu wengi wanaocheza eneo la ushambuliaji wanaogopa kuvaa jezi ya Lionel Messi?
Naam. Nafikiri kuogopa mzigo, yani atawakumbusha mashabiki kile kilichokuwa kinafanywa na mtu wa mwisho kuvaa jezi ile.
Kuogopa kuogopa mashabiki wanaogopa kwamba mimi nikivaa ile, yani mchezaji anaogopa mimi nikivaa ile jezi mashabiki watakuwa na mategemeo.
Umenikumbusha tukio moja wakati Eden Hazard anatokea Chelsea, akienda Real Madrid, alikataa mwanzoni jezi nambari 7 ya Cristiano Ronaldo.
Ya nani? Ya Cristiano Ronaldo. Kwa kile ambacho Cristiano Ronaldo afanyeje? Alikifanya. Haya, Eden Hazard huyu ambaye tunamzungumza mwanzo alikataa kabisa hili jezi. Anachokifanya Real Madrid saizi ni kile ambacho watu wengi walikuwa wanataka wampe jezi ya Cristiano Ronaldo. Hamna, kwa sababu sasa kwa sababu ndo sasa nakwambia kule, kwa sababu mchezaji naye anajua kwamba hapa mimi nikipewa hii jezi na nikitangazwa mbele ya watu, watu wengi watakuwa na mategemeo makubwa kwamba mimi ndio nimekuja kuwa mbadala wa kutoa burudani aliyefiti, umeona?
Hakuweza kudeliver. Nimekuwa mbadala aliyefiti.
Kwa hiyo MC mimi kwenye maneno 50 mimi wala nachukua matatu manne. Mengine yote naacha watu washerekee. Si umeona?
Okay.
Mimi maafisa habari mimi nawaitaga ma MC kwamba wao wanazoea kusherehesha.
Washereheshaji. Naam.
Kwa hiyo kiufupi, Joseph Guede kupewa jezi namba 14, yes. Mimi binafsi ni jezi kama zilivyo jezi nyingine, ila kitu ambacho nategemea,
Lakini kwa nini pengine ni kitu gani kinapelekea mchezaji ametoka sehemu fulani anavaa jezi ile ile namba ambayo alikuwa anavaa akiwa na klabu fulani kabla hajajiunga na timu?
yaani mimi masuala ya jezi mimi sijawahi kuwa na shida na jezi. Mimi ninachotegemea ni kuona mchezaji aje na nini? Na kitu cha utofauti, yani aje kuwa tiba mbadala wa tatizo ambalo lipo kwenye nini? Kwenye klabu, ndio tutaanza kumhukumu na jezi yake aliyovaa. Kwa sababu leo unaweza ukapewa jezi labda tuseme jezi ya nani, ya Haaland saizi, ukaivaa ukaingia uwanjani usiwe kama Haaland alichokuwa anakifanya.
Okay.
Unaweza ukapewa jezi ya Cristiano Ronaldo ukaivaa ukaingia uwanjani usiwe kama Ronaldo alichokuwa anakifanya.
Naam.
Ila kinachokuwa kinabakia ni watu kuwa na mategemeo makubwa. Leo hii kwa mfano mzee alikuwa anatekeleza majukumu yake nyumbani, anatoa mahitaji ya nyumbani kwa wakati, anatenga bajeti nini. Wewe nyumbani usiyafanyeje? Usiyatekeleze. Lakini ukiyatekeleza yale majukumu, hata kama hujapewa jukumu la kuwa baba, utaheshimika na pengine utakuwa unaitwa hadi baba kabla ya kupewa, yani kabla ya kupewa wadhifa wa baba.
Naam.
Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakizungumza, labda ambacho nataka mashabiki wa Young Africans au ambao wanatufuatilia sasa hivi wakielewe, ni kwamba kupewa Joseph Guede kupewa jezi namba 14 sio tiba asilia ya kwenda kutibu eneo linalowasumbua Young Africans ambalo ni eneo la ushambuliaji ambalo limekosa utajiri mwingi wa nini?
Naam. Naam.
Wa mabao.
Naam, wakati unazungumza umenikumbusha kuna rafiki yangu mmoja wa karibu, tukipita sehemu kuna mtoto anamlaki anamuita baba baba. Kwa hiyo ulivyosema kwamba majukumu ya kutwisha baba, umenikumbusha kweli, nataka kucheka.
Baba. Maana yake yule kuna vitu ambavyo alivitekeleza Mpaka anapewa heshima ya kuitwa baba.
Kwa sababu naam. Yawezekana.
Kama sio baba.
Yawezekana, naam.
Anapita na kuja na zawadi nini, sio naye.
Naam.
Kuogesha watoto na.
Hicho ndicho kilichotokea katika uwanja wa Azam Complex pale jijini Dar es Salaam. Young Africans wanamtambulisha mshambuliaji wao mpya Joseph Guede ambaye amepewa rasmi jezi nambari 14. Yaliyomo yamo, tusubiri tuone. NBC Premier League muda sio mrefu utaweza kushuhudia michezo kadhaa Young Africans na timu zote zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara zikicheza. Mimi ni Karebo Mashaka, niko na mchambuzi wangu Bento Misana ambaye tumezungumza kinaga ubaga kuhusiana na utambulisho wa Joseph Guede, mshambuliaji mpya wa klabu ya Young Africans. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.